Leo tarehe 25 tumefanya uzinduzi wa refresher kwa askari polisi, kwa maana watendaji wa dawati, ma OCD, ma OCS na hata ma RPC wa kanda za kusini, kwa maana Mtwara, Lindi na Ruvuma. Lengo kuu ni kurefresh kwenye masuala ya ukatili na unyanyasaji kwa watoto. Kwa jumla katika utendaji wetu, hasa kitengo cha dawati kama dawati linadili na masuala ya ukatili na unyanyasaji kwa watoto. Tunao katika leo tuliweza kuona ni jinsi gani hali ilivyo katika ukanda wetu huu wa kusini. Kwa mfano, takribani kipindi cha kuanzia Januari mpaka Juni 2022, jumla ya makosa yapatayo 1180 yaliweza kuripotiwa kwenye madawati ya jinsia na watoto ndani ya mkoa wa Mtwara, Lindi na Ruvuma. Na katika makosa hayo almost wahanga wa kiume walikuwa 266, lakini wanawake walikuwa 914. Hii inaleta taswira kwamba bado wanawake ni wahanga sana wa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Tukilinganisha na takwimu za mwaka jana kipindi cha Januari to Juni 21, hali ilikuwa kwamba jumla ya makosa yapatayo 1320 yaliripotiwa, na katika makosa hayo wahanga wa kiume walikuwa 278 huku wahanga wa kike wakiwa 1042. Kwa ujumla tumeweza kuona kwamba kuna tofauti, aidha wananchi wameelewa na kuanza kuacha vitendo vya ukatili wa kijinsia, kwa sababu tukilinganisha mwaka jana na mwaka huu tuna upungufu wa jumla ya makosa yapatayo 130 ambayo ni sawa na asilimia 11.3. Na kwa upande wa wahanga sasa, wanawake wametoka 914 mpaka 1042, tuna upungufu wa makosa wahanga wanawake wanaopata 128, huku wanaume wakipungua 12 ambayo ni sawa na asilimia 4. Lakini pamoja na hiyo bado tunaona kwamba kuna changamoto. Kwa nini rate kati ya wanaume na wanawake inakuwa ndogo? Perception tunaweza kusema labda wanawake wameipokea elimu na kuweza kuripoti, lakini kwa upande wa wanaume inaonekana bado, kwa sababu kwa hali halisi mitaani unaona kama na wanaume wanafanyiwa vitendo vya ukatili lakini hawaripoti. Kwa hiyo tunaendelea kuencourage jamii kwamba kitu pekee cha kuweza kupunguza vitendo vya ukatili ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya kutosha imfikie kama kila mwananchi.